Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mimi ndo mtabibu Sultani Mitimingi, ni bingwa wa tiba asili na tiba mbadala. Leo nitakuwa na somo moja ambalo la jinsi gani utumie majina ya Allah ayaweze kukuletea ushindi katika mambo yako, yalete kukuletea ushindi ama ufalume ama utukufu. Majina ya Allah, siri ya majina yako. Leo mada kubwa ni siri ya jina lako, siri ya jina lako. Wewe ndugu yangu hapo ulipo, jina lako unataka kufahamu lina siri lipi? Basi ndugu yangu unaweza kunipigia simu na uweze kupata kufafanuliwa siri ya jina lako, na hata kama unataka kujitibu, ujitibu vipi kwa kutumia siri ya jina lako. Usome utangulizi kama nilivyotangulia kusema, walio wengi tunafanya shughuli, shughuli haziendi, shughuli hazifiki malengo, shughuli tunapata mitihani mbalimbali, tunapata usida mbalimbali. Sababu ni nini? Sababu tunakuwa hatujui nyota zetu, hatufahamu siri ya majina yetu. Kila mmoja alipozaliwa ana siri. Kila mmoja alipozaliwa ana siri ya jina lake. Kwa hiyo nitajaribu kutoa somo la kila mtu, siri la jina lako ndiyo ufunguo ya matatizo yako. Kwa hiyo kama ukijua siri ya majina na ufunguo wa matatizo yako ni siri ya jina lako. Kwa hiyo ndugu zangu, takwenda moja kwa moja kupata na kuelewa majina ya, tutapata uwezo wa kujua majina ya Allah ni majina yapi na uyasome mara ngapi. Ninaposema majina ya Allah ni majina ya Mwenyezi Mungu. Majina ya Mwenyezi Mungu usomaje katika mtiririko upi ili uweze kufanikisha jambo. Unahitaji kufanikisha, lazima usomewe majina ya Allah mara ngapi, usome mwenyewe mara ngapi. Kama huwezi kusoma mwenyewe kwa uwezo wa Allah, basi pigie simu niweze kukusomea. Mafanikio utaona mambo yamefunguka na mambo yatakuwa kama ifuatavyo. Ninakuomba unisikilize kwa umakini. Kwa umakini. Kuna usomaji wake. Kwa hiyo usikurupuke tu ukajua mimi naweza aka kuyasoma, basi uyasome uweze kufanikisha. Hilo linakuwa ni jambo jingine. Kwa hiyo kila majina kwa uwezo wa Allah yana jinsi gani uyasome, uyasome mara ngapi, kwa muda gani, au kwa siku ngapi, kwa wiki moja, kwa siku 24, au kwa mwezi, au kwa siku 40. Mara. Kwa hiyo kila jambo lina maana yake au lina utaratibu wake. Ukifuatilia utaratibu wake vizuri, basi unaweza kupata faida kubwa. Unaweza kupata faida kubwa. Ni namna gani uweze kusoma jina? Jina nitatoa ufafanuzi mmoja wa jina la Allah. Maana jina la Allah, Allah ni jina ambalo linaweza kukuletea faida katika biashara na kheri katika mambo yako mbalimbali na ushindi wa kila jambo. Basi mtu atakapotaka kufanyia usuda, basi lile jina linaweza likasababisha mtu asiweze kufanyia usuda, aidha akazalilika kwa mavitendo aliyotaka kuvifanya, mambo yakashindikana kwa sababu jina la Allah. Ni jinsi gani uweze kulisoma na jinsi gani liweze kulileta katika ushindi wa mambo yako, iwe biashara, iwe mambo yako mbalimbali, iwe ni manuksi, mabalaa, basi ile mtu umzalilishe mtu ama mchawi, mtu mchawi umzalilishe. Na hapa nakusudia kusema jina la Allah. Umeona? Ni majina. Nitaendelea na elimu hii kila jina moja moja, kila pale Mwenyezi Mungu ataponipa uwezo wa kuweza kuyafafanua au amenipa uwezo wa kuweza kufafanua mpaka majina 99, na ni jinsi gani na ukiwa unasumbuliwa na nini, ulitumieje, ulitumia mara ngapi.
Unaona? Basi nitaendelea leo na jina, naanza jina la Allah. Jina la Allah, Allah lilivyoandikwa jina la Allah, basi ulisome mara ngapi kwa muda gani? Unaona? Ulisome mara ngapi kwa muda gani? Litaje mara nne. Litaje mara nne. Unaona? Litaje mara nne kila siku. Kila siku litaje mara nne kwa jambo lako ambalo uchague idadi kwanza ya kutaja. Ukilitaja jambo mara nne, basi kuna vitu ambavyo ukishalitaja vinaweza kufungulia kwa kila siku. Kwa kila siku ukilitaja mara nne, basi mambo yanaweza yakawaenda. Hilo jina kuna jinsi gani tena unaweza ukalitaja mara 16, unaweza ukalitaja mara 20, mara 264, unaweza ukalitaja mara 11, unaweza ukalitaja mara 121, unaweza ukalitaja mara 260, unaweza ukalitaja mara 200, mara 2860, unaweza ukalitaja mara 66, unaweza ukalitaja mara 6700, mara 60,000, mara 6760. Hilo jina moja unaweza ukalitaja mara 16,660. Kila jinsi gani unataka ulitaje kwa jambo lako, unatakiwa ujue, uteue ni mara ngapi unaweza ukalitaja, na vitu vyake ni vitu viwili tofauti, ni vitu viwili tofauti. Kila maana hapo idadi ya majina jinsi gani ulitaje, basi una lingine unaweza ukalitaja usiku, unaweza ukalitaja mchana, au ukataja kila siku usiku unataja mara 121, basi ndani ya siku 28 ama siku 40, basi utaona miujiza ya hili jina. Utaona miujiza ya hili jina. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, mambo yako yatafunguka, mambo yako yatafunguka na unaweza ukaona vitu usivyovitarajia. Hilo ndo jina la Allah, ndo maana ya jina la Allah. Atakuletea ushindi wa kila jambo, atakuletea ushindi wa kila jambo, iwe kibiashara, iwe kimambo mbalimbali. Sasa ndugu yangu, kama wewe uko mbali, karibu katika ofisi yangu uweze kusomea haya majina, upewe utaratibu haya majina. Kama uko mbali, basi unaweza ukanipigia nikakuelekeza ni jinsi gani uweze kutumia majina haya ya jina hili la Allah ili likuletee utukufu na ufalme katika mambo yako. Kuletea utukufu na ufalme katika mambo yako. Unatakiwa upate utaratibu, ujue utaratibu kama nilivyoelezea ni jinsi gani ulisome, usome kwa mara ngapi, usome kwa kila jina hili uteue wewe unalisoma mara ngapi kwa siku. Kwa siku ukilisoma mara 2860, basi utapata miujiza, utaona maajabu, iwe kwenye biashara yako, iwe una mambo unataka kuyafanya, iwe una shida zako mbalimbali, kwa uwezo wa Allah atakufanyia uwepesi, kwa uwezo wa Allah utafanya biashara kwa wingi, kwa uwezo wa Allah. Kama huwezi kulisoma basi mtu anatakiwa akusomee. Kama unashindwa basi tuna uwezo wa mimi Sultani Mitimingi na uwezo wa kukusomea wewe, uwe Marekani, Uingereza, Kanada, nikakusomea na mambo yataenda vizuri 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 sana. Ukafanywa shughuli na ukasomewa kwa siku 40, siku 21, kila siku unakuwa unasomewa kwa ili jina la Allah, mambo yako yatafunguka. Unafanya biashara, unafanya jambo lolote, basi utaona miujiza ya Allah, miujiza ya jina Allah. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namba zangu nitazitoa hapo chini katika YouTube yangu, mwe mnafuatilia katika darasa hili. Leo ndo nimeanza na jina hilo, kesho nitaingia na jina lingine na kulitolea jinsi gani ya matumizi ya haya majina, jinsi gani ujisaidie wewe mwenyewe kwa kutumia majina haya, jinsi gani ufanyikiwe kwa kutumia majina haya, hasa wasanii wanaotaka kuvuma ndo na wafanyabiashara, mambo yako yaende, basi naomba uweze kunipigia simu ili nikuelekeze utumie vipi ili jina na Uweke katika, usome vipi, kwa idadi ya mara ngapi, na usome kwa siku ngapi. Basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kama ulihitaji kuvuma, basi utavuma, utakuwa maarufu, utakuwa ni mtu wa kusikilizwa, utakuwa ni mtu wa kufanikisha mambo yako kila unaotaka kulifanya. Iwe biashara, basi biashara yako utauza. Iwe ni kuvuma, kama wewe ni msanii, basi kujulikana, unahitaji kujulikana, unahitaji kazi zako zijulikane, uvume kwa nguvu, basi utavuma. Hii ndio jina la Allah. Lina mambo mengi, lina maajabu mengi na mengine na kadhaa kadhaa sijaweza kuyaelezea hapa, lakini inshallah ndio nimeelezea kwa uchache. Mwenyezi Mungu akinijalia, nikipata afya, basi nitaendelea na somo hili, nitaendelea kulielezea kila siku ninapopata uwezekano. Hili ndio siri ya jina la Allah. Kwa hiyo tumia siri ya jina lako na siri ya kujitibu kwa jina la Allah. Naam. Na kujua herufi ipi inaweza kukufanya wewe kuwa maarufu, herufi ipi inaweza kukufanya wewe kuwa mtu mwenye kipato kizuri, herufi ipi inaweza kukufanya wewe ni herufi hapo nasema uwe kuna herufi ipi, herufi inaweza kufanya wewe kuwa tajiri, herufi ipi inaweza kufanya wewe kuwa maarufu, herufi ipi inaweza kukufanya wewe katika jina lako hilo hilo inaweza kukufanya wewe kuwa ni mtu mshindi wa kila jambo, mshindi wa kila jambo, iwe mcheza mpira, iwe msanii, iwe katika mambo yoyote ya ushindani, basi kuwa mshindi. Basi ndugu zangu, haya ndiyo majina ambayo yapo, na ni majina ni yenyewe nafikiri kama mnavyoyaona yako hapa, yako hapa. Haya ndo majina nayokusudia na herufi hizi. Hizi herufi ndo za ushindi. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa leo niishie hapa. Nafikiri namba zangu utaangalia hapo chini ukihitaji, ukiona shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, unaota njozi uzielewi, unaota njozi uelewi maana yake na nini kitakuja ama nini utakipata, au una mashetani mema au mashetani machafu. Kuna majini na mashetani. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo. Kuna jini na mashetani. Mashetani ni yale machafu na majini, kuna majini baadhi kama wanadamu. Maana kuta mwanadamu mwingine ndio hivyo, ni afadhali ya kiumbe kingine. Kila mmoja na ubaya wake. Kwa hiyo na viumbe hivi viko hivyo. Kwa hivyo, kwa hiyo ndugu zangu, popote ulipo, uwe Marekani, uwe Uingereza, uwe Kanada, uwe nje ya nchi, basi matibabu unaweza kuyapata na mambo yakaenda, uwe Kenya, uwe Uganda, aidha Kongo, basi matibabu unaweza kuyapata. Kwa hiyo ninawatakia usiku mwema. Nilikuwa natoa somo hili kwa ufupi. Tutaendelea kupeana somo ni jinsi gani uyatumie majina ya Allah, ni jinsi gani utumie herufi au utumie jina lako katika ushindi wa jambo fulani, katika ushindi wa jambo fulani. Aidha mtu unaenda katika watu, unaita ufike pale watu uweze kuwajua ubaya wao. Basi na penyewe ukiendelea kufuatilia, nitakuja nitoe somo kwamba watu uweze kuwajua ubaya wao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.